Wawe na umoja.
God, we look to you.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu anamwambia baba yake atulinde sisi tuwe na umoja. Kwa nini tuwe na umoja? Penye umoja kuna kuombeana, penye umoja kuna kujaliana, penye umoja kuna kuinuana, penye umoja kuna kuthaminiana, penye umoja hakuna aliye bora kuliko mwenzake. Tunajifunza kwa habari ya matokeo makubwa ya Pentecost, na mahali tunaposimamia ni kwenye lile kanisa la kwanza.
Lile kanisa lilitembea na umoja. Lile kanisa lilitembea katika mazingira ya mapatano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa
Kwa nini nguvu ya kuambatana? Nguvu ya kuambatana ni nini? Kuambatana ni kitu gani? Kuambatana ni hali ya kuonyesha mshikamano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuambatana ni hali ya kuonyesha mshikamano na kung'ang'ania kwa kiwango cha juu kitakacholeta mfanano au mtazamo sawa. Petro alimng'ang'ania Yesu, akashikamana na Yesu. Hata wakati Yesu amekamatwa, anajaribu kujitetea,
Anasema mimi sio miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, huyo yuko peke yake. Wanamwambia hapana,
mbona hata kuongea kwako, hata tembea yako inamfanania Yesu.
Anasema mimi si. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo kuambatana ni ile hali ya mshikamano na kung'ang'ania
kwa viwango vya juu
ambako matokeo yake baadaye
kunaleta mfanano au mtazamo sawa. Mfano mzuri hapo, wanandoa wakiishi kwa miaka fulani, baadaye unaweza ukasema hawa watu walioana ni kaka na dada. Wanafika mahali wanafanana, itikadi zao zinafanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni mfano.
Lakini sasa shetani
hapendi kuona hiki kitu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na kitu kinachoitwa kuambatana au umoja wa kanisa
umebeba uhai wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukishakuta kanisa linafanya mambo makubwa ya maendeleo ya kazi ya Mungu, nyuma yake shetani ameshindwa kuondoa kuambatana. Hilo kanisa limeambatana na mchungaji, wanazungumza lugha moja.
Bwana Yesu asifiwe. Naamini yeye nguvu haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Bwana, naomba ufunge hiki. Geukia. Geukia. Naomba unifungie hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hongera sana mtumishi wa Bwana. Kumbe nguvu iko nyingi sana. Naomba unifungie na hiki hapa. Karibu tena Bwana. Mtumishi wa Bwana, tufanye kama hivi. Naomba ufunge mtumishi wa Bwana. Ng'ata na meno kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, hiki kimekatika. Bado hamjakatika mtumishi wa Bwana. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kimti kilikuwa kimoja. Vile vimti viko vingi,
ila vimeambatanishwa pamoja
kwa huu waya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Roho Mtakatifu ndiye anayelileta kanisa pamoja. Kwa hiyo mfano wa huu waya,
Nashukuru sana mtumishi wa Bwana.
mfano wa huu waya
ni Roho Mtakatifu.
Na hivi vijiti ambavyo vimekusanyika hapa ni washirika,
sisi, mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tutakapokubali kukaa pamoja, Roho Mtakatifu akaja akatufunga.
Hawezi kututoa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Shetani hawezi kututoa hapa. Lakini sasa leo kuna shida imekuja.
Roho Mtakatifu kanisa linapoanza yupo, ila inawezekana sasa kuna namna watu wameendelea kuchomoka. Anachomoka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wamechomoka, wamechomoka, wamechomoka. Walipochomoka wakaisha, akabaki Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo mwenye shida ya kumwendea ndiye anayekutana naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na hao washirika waliochomoka kwenye hiki kifungo cha Roho Mtakatifu cha umoja,
Kila mmoja yuko bize na mambo yake. Naomba mtu mmoja nisomee Zaburi ya 133 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema tazama jinsi ilivyo vema mbele za Mungu, ndugu sisi wana Bethlehemu tukae pamoja na kwa umoja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe nikwambie neno moja hapa. Sio kwamba hulijui, unajua, hilo ulikuwa umesahau.